Choose the profile that you want to display. Unataka kujua kama nani. Sio unaenda unaongea naye, unamwambia unajua mimi bwana ni fundi simu, lakini pia nauza nguo za kike, lakini pia mimi pia nauzaga gundi kwa ajili ya vitanda. Anashindwa kuelewa wewe ni nani. Kwa hiyo Kevi bwana. Mtushia hapo, turudi kwenye gundi tuendelee. Unajua kumbuka ile siku ya nani? Kwamba mtu anakudharau kwa kama kapeti. Kuna mtu akakomment kwenye video akasema, "Ah, kaka kama kapeti haina." Kweli wakakuchoka.
Inakanyagwa tu.
Kevi bana umenichekesha bana Kevi.
Sawa, nafurahisha.
Tuzetu sasa gundi ya vitanda ishapita. Takati hapo kwenye gundi ya vitanda hapo sawa. Sawa. So usijaribu kusema kila kitu. Jaribu kwa sababu utamconfuse. Inabidi umesikia vizuri harufu. Yaani kwamba wanawake niliongea nao kitu kimoja hapo wamesema wanaume wengi hawajui kwamba harufu ina put off. Sasa hapo kuna harufu za aina mbili. Wanaume tusikizane. Moja ni harufu ya mwili. Yaani mwili wa mtu tu. Unajua kuna watu ambao jasho lao ndugu yangu likitoka
Ila
sitapigwa mawe hizi video. Kama naona wanaume pointi ya kwanza tu wanazima. Kwa bwana nitie nguvu kwanza. Ipiana vipi?
Nafika kweli saba. Ya kwanza tu ndo hivyo.
Tutafika.
Unajua hizi mada bana zinafurahisha sana. Sababu zina
Amesisitiza sana bana harufu. Kuna watu
hapana sasa. Tuanze sasa. Nilisha wapi tena pale harufu?
Aisee, alafu ulikuwa umeflow vizuri kweli yani.
Tena ndio utaedit mwenyewe. Utaedit tu hamna shida, nitaunga hapo. Unaona? Kwa hiyo harufu ya mwili. Yaani kuna watu unajua wanawake wengine wameniambia mambo ya ajabu sana. Wanasema unajua kuna wakati yani ni kweli anampenda huyu mwanaume, lakini harufu, yani jasho, yani unakuta mtu akirudi au akiingia mahali, inabidi mpaka mlango ufanye nini? Funguliwe. Unakuta wakati mwingine mtu anawasha feni. Sio kwa sababu naomba tuvumiliane. Tutafika, naomba tuvumiliane. Naomba Kevin, hii utaedit tu hapo jua wewe, lakini naomba tuvumiliane, ujumbe lazima ufike. Ujumbe lazima ufanye nini?
Ujumbe utafika.
Ufike. Ya, tuendelee. Kwa unakuta mtu ameingia ndani, mtu unakuta dada au mama anawasha feni. Wewe unafikiri ni joto. Sio joto. Yaani kwa sababu umeingia na uwepo.
Naomba uanze.
Twende.
Uanze, anza isee hapa sasa. Hapo inakata kata hivi.
uwepo.
Hapana. Utasema blaza unakuelekea sio. Unatuzalilisha. Unataka tuanze upya kabisa? Cha kwanza kabisa, cha kwanza. Harufu. Harufu. Harufu.
Anzia hapo cha. Anzia cha kwanza kabisa hapo. Ngoja kwanza mwanza kucheka. Kwanza kucheka.
Ipiana mtakutoa nje.
Wewe ndio unaanzisha kusikia sauti yako hivi.
Ipiana nitakutoa nje, nitakutoa nje, nitakutoa nje.
Unasikizia bwana.
Haya.
Geukia kwa kwanza cha kwanza alafu cha kwanza.
Okay. Okay.
Cha kwanza hapa.
Cha kwanza kabisa, harufu. Yaani harufu ni tatizo kubwa kuliko unavyoweza kulifikiria. Yaani ndivyo kwa naongea, kuna wanawake wengine nilikuwa naongea nao mpaka machozi yanawalenga. Wanasema mimi sijui nifanyaje. Na wanaume wengi wakiambiwa harufu wanakasirika. Yaani wanaona kama vile wametukanwa, lakini ukweli kwamba wanawake kitu kimoja wapo kinawakera ni harufu. Na hapa harufu ziko harufu mbalimbali. Moja wapo ni harufu ya mwili. Yaani mtu tu mwili wake. Unajua kuna watu ambao wanatokaga jasho. Yaani akiingia ndani hata kama mtoto mchanga alilala.
Hebu ondokeni bana.
Hii topic bwana. Hii topic bwana mpaka hivi.
Mnanizingua bana. Mnanizingua ase. Acheni mambo yenu bana. Unajua kiguna tu hivi, yaani ina trigger, najisikia kucheka. Ah, kwa tuna zote na harufu. Leo tulikuwa kama movie leo. Haya.